Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mushahidin kiram fi qanatina hadhihi YouTube Kauthar Ruqya Kauthar TV 24 hours. Marhaban bikum, karibuni sana katika kipindi cha watoto hapa tu katika maeneo ya kijiji cha Makobe, si ndio Sheikh? Unaitwa nani?
Kishki.
Unaitwa Kishki, mashallah. Nurdin Kishki ama Kishki peke yake?
Kishki.
Kishki nani?
Muhammad.
Kishki Muhammad, mashallah. Uko na miaka mingapi?
6.
Miaka 6. Sasa utakuwa uwe kama Sheikh Kishki mwenyewe ama ni Kishki wa huku? Eh? Sasa tunakuombea dua ukuwe kama Sheikh Nurdin Kishki, si ndio? Usome dini kwa bidii. Madrasa umefika kwenye sura ama bado kwenye alif b?
Niko kwenye alif.
Uko kwenye alif. Alif za kwanza ama za pili ama za tatu?
Za kwanza.
Za kwanza. Hebu tusomee bismillah.
Alif, ba,
Toa sauti bana.
Ta, jim, kha, ha, dali, dali, ra, za, sini, shini, swadi, dwadi, bwa, bwa, ain, ghain, fain, qaf, qaf, lam, mim, nun, waw, ha, wassalam.
Mbona ya hujitaja? Ya au ye?
Ya, wassalam.
Mashallah. Haya, kuna watu kule watakuangalia baadaye, usikimbie. Kuna watu pale watakuangalia, watajua yule ni Kishki, si ndio? Anatoka wapi Kishki? Makobe, si ndio? Makobeni. Oh, Makobeni. Haya, unasoma darasa wapi? Makobeni, si ndio? Mwalimu wako anaitwa nani?
Wagodzo.
Eh?
Abdalla.
Anaitwa Abdallah. Abdallah nani? Ustadh Abdallah, si ndio? Haya, unawaambia nini watazamaji kule? Wawaletee juzuu musome ama waletee kanzu? Unataka juzuu ama kanzu?
Kanzu.
Unataka kanzu eh? Nyeupe au rangi yoyote?
Nyeupe.
Nyeupe, uende madrasa eh? Haya, wamesikia na inshallah kanzu zitafika eh? Nani mwingine akuje? Njoo njoo. Naam, Sheikh, unaitwa nani?
Abubakar.
Abubakar nani?
Juma.
Abubakar Juma. Kwani wewe mimi naitwa Juma basi. Abubakar Juma. Unasoma darasa wapi?
Mbuluni.
Mbuluni. Kule juu Masjid Muhajirin.
Yeah.
Oh, mashallah, ustadh wako ni nani?
Abdalla.
Abdallah. Haya, ushamaliza kwenye hizo kaida alif ba ta ama bado uko huko ama ushaingia kwenye sura?
Nishaingia kwenye sura.
Uko sura gani?
Asr.
Sura al-Asri. Haya, hebu chagua sura yoyote kutoka hapa Asri kurudi nyuma, sura yoyote unisomee.
Araita.
Araita, unajua vizuri? Haya, anza a'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Araita alladhi yukadhibu bidhi fadhalika alladhi yad'u al-yatim fawailu lil musallin.
Fadhalika alladhi
Fadhalika alladhi yad'u lil-yatim fawailu lil musallin wala yahuddu wala ta'amil miskin fawailu lil musallin alladhina an salatihim alladhina hum an salatihim sahun wayamnauna al-maun.
wala yahuddu alladhina hum Alladhina
Alladhina hum yuraun alladhina hum yuraun wayamnauna al-maun.
alladhina Mashallah, mashallah. Naam, nafikiri nikiwa mtoto mdogo kama umri wako huu, unajua nilipata appetite ya kusoma dini kwa sababu gani? Nikwambie. Kuna siku moja madrasa kwetu huko Msambweni, kuna sehemu inaitwa Mchinjirini, mwaka 2005 huko alikuja Sheikh Omar Mwandemba madrasa kwetu. Sheikh Omar nani?
Mwandemba.
Mwandemba yule pale Matuga. Alivyokuja kule, mimi nilimpenda sana ule Sheikh, na nikiwa mtoto kama hivi nyinyi, ushaona, alikuwa ametuletea misaafu. Ile misaafu mimi nikapata msaafu wa Pakistani, ule msaafu mrefu wa kava nyeupe ule, nikapata msaafu ule, ushaona. Kutoka siku alipomwona yeye, yani nilikuwa na raha sana kusoma madrasa, ushaona. Nikaona furaha yani kina madrasa sikarana na yeye nataka uwe kama Sheikh Mwandemba. Ushaona.
Mpaka juzi kama mwezi mmoja hivi nilimtembelea nyumbani kwake kabisa na nikaenda nikamkumbusha. Matuga. Nilienda mpaka nyumbani kwake na nimemrekodi kwenye hii channel yangu yupo. Nikamkumbusha, nikamwambia Sheikh, unanikumbuka mimi? Kabisa hapana, nimesahau. Kaambia kitambo 2005 kulikuwa madrasa kwetu, ukatuzungumzisha wanafunzi wa madrasa pale na ukagawiza misaafu. Kutoka siku ile mimi nilipenda kwenda madrasa sana kwa nilivyokuwa na wewe tu. Nilikuwa sikosi madrasa kabisa kabisa. Sasa na wewe na Kishki na hao wengine kwamba sisi tumefika hapa tu, kila mtoto awe na furaha kwenda madrasa kila siku asikose, si ndio? Mpaka miaka 10 inayokuja na wewe uje kuwa ustadhi eh? Uitwa ustadhi nani?
Abubakar.
Ustadhi Abubakar, si ndio? Ukiwa ustadhi ni furaha kubwa sana kwa sababu itakuwa unapata dunia yako na akhira yako. Sasa Mwenyezi Mungu abariki hichi kichwa kifunguke, ubebe dini ya Allah vizuri, sawa?
Amin.
Haya, nani mwingine? Nataka huyo hapa, njoo. Naam, Sheikh, unaitwa nani?
Ismail.
Ismail asiume meno bwana. Unaitwa Sheikh nani? Ismail, sawa. Madrasa unasoma wapi?
Mbuluni.
Mbuluni. Wewe una haya kweli kweli bwana. Wewe ndugu yako ni nani hapa? Huyu mbona mwenzako ankazana wewe? Eh? Madrasa umefika kaida. Ushamaliza kaida. Alif b unazijua? Hebu some tusikie.
Alif.
Kwa sauti bana.
Alif, ba, ta, ta, jim, ha, ha, dali, dhali, ra, sa, sini, shini, swadi, twadi, twa, wa, ai, hai, fa, kaf, Ka, kaf, lam, mim, nun, waw, ha, lam, alif, hamza, ya, wasalam.
Fai. Mashallah, mashallah. Umesema unaitwa nani? Ismail. Kumbe anazungumzia Ismail pale na Ibrahim, kumbe uko pale pale ndani bwana. Mashallah, Allah kubariki eh. Bado Ibrahim sasa. Haya, tunataja nani sasa? Tunataka mtu wa kike sasa. Tunaanza na huyu. Mbona mimi nampungua? Mimi nampungua. Unaitwa nani dada? Unaitwa Amina. Amina nani?
Nyota.
Eh?
Nyota.
Amina?
Nyota.
Amina Nyota. Basi toa sauti sawa. Unasoma darasa wapi?
Ya Mbuluni.
Mbuluni eh? Msikiti Muhajirina kule. Sawa sawa. Kaida umesoma vizuri? Zile alif b t t unazijua? Eh? Ulifika umemaliza kwanza ya pili ama bado ya kwanza?
Ya kwanza.
Ya kwanza. Wewe mbona ni vivu lakini. Hebu soma tusikie.
Alif, ba, ta, ta, jim, ha, kha, dali, dali, ra, sa, sini, shini, swadi, lwadi, twa, dwa, ai, ahai, fai, kaf, kaf, lam, mim, nun, waw, ha, lam, alif, hamza, ya, wassalam.
Mashallah, mashallah. Haya, unawaambia wale wanaokutazama kule wakuletea zawadi gani? Unajua utaonekana ujue baadaye shauri yako. Asema wataka juzuu ama wataka jilbabu? Wataka juzuu na jilbabu ukipewa si utavaa ni madrasa, si ndio? Haya, umesema unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Amina. Haya, Amina anaona haya. Amina anaona haya. Asante sana, shukran. Insha Allah taala. Tumechukua dakika ngapi Sheikh? Dakika 9. Tupate dakika 10. Nani atakuja? Wewe hapa. Ndo. Ndo. Na wewe? Haya, unaitwa nani?
Zamzam Said.
Zamzam Said, si ndio eh?
Said.
Mashallah. Haya, madrasa umefika wapi? Kwenye alif, ba au kwenye sura?
Sura.
Kwenye sura umefika sura gani?
Naziat.
Naziat. Hebu chagua sura nyingine nzuri katika hizo zote ile ambayo unaipenda. Mfano kama mimi kwenye Qur'ani kuna sura wanazipenda wasizikose kuzisoma mwenyewe kila wakati. Ushaona? Qur'ani yote ni yetu, lakini kuna sura ambayo unaipenda sana au hata ukiamka usingizini uikosi. Ni ipi hiyo?
Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Fa idha qudiyatis salati fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'iman. Qul ma indallahi khairun minal lahwi wa minat tijara wallahu khairur raziqin.
Mashallah, mashallah. Hizo aya Suratul Jumaa kule mwisho kabisa amesema kwamba yeye anazipenda sana. Mashallah, amejaribu sana, bado ni mtoto mdogo lakini amejitahidi inshallah. Wallahu khairu raziqin. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie, tukirudi tena mara ya pili hapa utapata jalibabu lako, atapata jalibabu yake, na wengine atapata kofia na juzuu zenu, si ndio? Au misaafu kabisa, sawa sawa. Na kama sasa turudi mapema, yule pale unamuita nani yule? Yule pale kwenye kiti.
Kaka.
Eh?
Kaka.
Nitakaa kule. Nitampatia zawadi zenu atawaletea. Sawa sawa. Inshallah huko tukikutana akija Likoni tu kuna zawadi zenu nitampatia. Umesikia? Si ndio? Inshallah akirudi tena kutoka huko muulizeni, umefika kule? Akwambia amefika, zawadi zenu anazo. Umesikia?
Naam.
Inshallah, inshallah. Haya. Tunakomea hapo eh. Mwenyezi Mungu awajalie mfanye bidii msome Qur'ani. Sawa sawa? Sawa sawa. Msikuwe wavivu. Hata kama huja kunywa chai, nenda madrasa hivyo hivyo. Ama poko ama unarira na rugunzu. Eh? Hata kama chai hakuna unafanya nini? Unaenda wapi? Madrasa. Sawa sawa. Kwa sababu ni lazima kila mmoja amjue nani? Allah, sawa eh? Ukienda ukiulizwa kaburini, man rabbuka, unasema nini? Ma dinuka, unasema nini? Alislamu dini. Man nabiyuka? Muhammadun sallallahu alaihi wasallam nabii, si ndio? Ma qiblatuka? Hayo ni maswali ya msingi kila mtoto wa Kiislamu afanye nini? Ayajue, sawa. Ujue kibla yako, ujue kitabu chako. Kitabu chako gani? Alquranu kitabu, si ndio? Qur'an ndio kitabu chako, Uislamu ndio dini yako, Muhammad ni mtume, Allah ndiye Mola. Allah yuko wapi? Allah yuko wapi? Allah yuko wapi?
Fisamaa.
Fi samaa. Allah yuko wapi?
Fisamaa.
Allah yuko wapi?
Fisamaa.
Allah yuko wapi?
Fisamaa.
Allah yuko wapi?
Fisamaa.
Fi samaa. Sawa sawa. Kuna mwanamke mmoja alikuwa ni kijakazi, akaletwa kwa Mtume, akaulizwa na Mtume, aina Allah? Akasema Allah fi samaa. Kisha akaulizwa waman ana? Mtume akamwambia mimi ni nani? Yule mwanamke akasema wa anta rasulullah, wewe ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Mtume akatoa amri akamwambia bosi wake, i'tiqiha fa innaha muslima, mwache huru kwa sababu nani? Muislamu. Maadamu wewe unajua Allah iko mbinguni, Muhammad ni mtume wako, wewe ni nani? Wewe ni nani?
Muislamu.
Wewe ni Muislamu, sawa sawa. Wewe ni nani?
Muislamu.
Wewe ni nani?
Muislamu.
Kwa hivyo hata akija mtu akwambia chukua peremende, unasikia peremende iko tamu, wewe ni Yesu. Ah, wewe kula subiri, unasikia nini nini hiyo ni uchungu, wewe ni Muhammad, mwambie wewe ni muongo. Wewe ni nani? Mtume wetu Muhammad yeye ni mtamu kwa sababu anatufundisha mambo ya nini? Ya tamu, si ndio? Eh? Mambo ya kwenda wapi? Janna. Mambo ya kwenda wapi?
Janna.
Hamutaki janna, Sheikh. Nataka pepo, hamutaki pepo?
Nataka pepo.
Wewe unataka pepo, unataka pepo?
Nataka pepo.
Ah, basi ufanye bidii ya kusoma dini na uswali, sawa? Ah, Allah wabariki nyote na wape afya njema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.